Tupo hapa tena kwa ajili ya kumkabidhi gari Bwana Tamimu Ayubu ambaye yeye ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier.
Nijisikia ni furaha sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata zawadi ya gari kubwa kama hili. Imekuwa kama bahati kwangu.
Mchezo wako pendwa ni upi?
Kuna Flaming Hot, Heart of God, Willy Forte, mchezo wa kindege ambayo imenisaidia mpaka leo nimekuwa mshindi wa Toyota Harrier.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz inatoa gari aina ya Toyota Harrier kama iliyopo nyuma na Nissan X-Trail.
Lakini mbali na hivyo, tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha tetesi za usajili, tunazisikia nyingi sana. Tunapokaribia kumaliza msimu, basi ndipo ambavyo tetesi za usajili zinakuwa zimesheheni kweli kweli. Sasa bana, miongoni mwa tetesi ambazo zinatajwa ni pamoja na Clatous Chota Chama. Klabu ya Young Africans imeanza mazungumzo ya kumuongezea mkataba mpya kiungo wao Clatous Chota Chama, lakini wakiwa na lengo la kumpunguzia thamani ya mkataba. Na taarifa zinasema kwamba Chama amefanya mazungumzo na moja kati ya kiongozi wa Simba ili kuangalia ni uwezekano gani ambao utapatikana ili yeye arejee katika klabu hiyo ili apate wasaa mzuri wa kuagana na mashabiki wa Simba. Juma Shabani, hili la Chama kwanza, inavyosemekana kwamba klabu ya Yanga inataka kumuongezea mkataba lakini haitampa thamani ya ule mkataba ambao amepewa sasa hivi. Kwamba Chama hajadeliver mpaka mkataba wake unapungua thamani.
Kwanza yes, jambo la kwanza hilo, kwa sababu ameondoka Simba akiwa kama mfalme, si ndio? Ameenda Yanga pia akiwa kama mfalme, lakini changamoto ni kwenda kuwaonyesha watu kwamba Chama yule mliokuwa mnamuona Simba ndo huyu ambaye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans. Of course ukiangalia kuna namna unamuona Chama anapwaya ndani ya kikosi cha Yanga. Labda kwa sasa hivi tumuone kwenye hizi mechi tatu ambazo zimesalia ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuondoka Stefan Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Chama alikuwa hachezi kwa sababu mbele kuna mtu alikuwa anaitwa Stephane Aziz Ki, na Young Africans sidhani kama wataenda kwenye dirisha kubwa la usajili likaisha pasipo kuweza kusajili kiungo mwingine ambaye watakayemtumia kama sehemu ya replacement ya nani?
Kwa Stefan. Ya Stefan.
Ya Stephane Aziz Ki. Ukiangalia Chama umri wa miaka 33 kwa sasa, kitu ambacho ukiangalia project za timu nyingi kubwa huwa anakuwa anahakikisha kwamba mchezaji anapofika kuanzia umri wa miaka 30 na kuendelea, huwa anaangalia pia na performance ambayo yuko nayo, na huwa hapati mkataba mrefu zaidi ya mwaka mmoja. Sehemu zingine unaweza ukapewa miezi 6, sehemu zingine ukapewa mwaka mmoja, kwa sababu ukiangalia kesi ya Luka Modric kipindi cha nyuma, kabla hajakaa na Madrid vizuri, wakamuelezea ilikuwa ni kwa nini mnipe mkataba wa mwaka mmoja mmoja, akamwambia hapana, ndo system ya timu nyingi kubwa, kwa hasa kwa wachezaji ambao umri wao umeenda. Sisi tunaweza tukakupa miaka miwili alafu ukaonyesha miezi 6 tu ya mwanzo. Tuna mwaka mmoja na nusu hapa ambao klabu itaingia nini hasara. Kwa hiyo pia hata kwa upande wa Young Africans, wakati wanamsajili Clatous Chota Chama walimpa mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu walikuwa cha kwanza wanaangalia performance ya mchezaji. Yule Chama ambaye tulikuwa tunamuona ndani ya kikosi cha Simba ndo huyo ambaye tutakayemuona ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia ili wakushawishi na usaini mkataba wa mwaka mmoja, lazima wakushawishi katika engo ya kibiashara. Ukimsikiza Hersi anakuambia kwamba na hii ina faida kwa upande wa mchezaji kwa sababu wakati anaingia amekula signing fee, si ndio? Na atakapomaliza pia mkataba wake wa mwaka mmoja, ikiwa tutamhitaji tena kuendelea ndani ya kikosi, tutakaa naye tena chini, atakula signing fee na tutaingia makubaliano mapya. Lakini kwa hichi ambacho Chama amekionyesha ndani ya huu msimu, sitarajii kama kumuona anaweza akapanda thamani ndani ya kikosi cha Yanga. Pengine kama labda Yanga labda alitoa pengine zaidi ya milioni 500, signing fee yake haitakuwa tena zaidi ya hapo, kwa sababu siku zinaenda, umri nao pia kwa upande wa Clatous Chota Chama nao pia unaonekana ukienda pia kwa kasi. Lakini katika haya maamuzi ya yeye kwamba sasa hivi anazipima dili mbili kati ya Yanga pamoja na Simba. Tukumbuke wakati Chama pia anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, mgogoro mkubwa pia ni yeye alikuwa ameshindwa kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Nadhani alikuwepo yeye, Saido Ntibazonkiza, hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamegomea kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Kibongo bongo mchezaji ana force ya saini mkataba wa miaka miwili kwa sababu anaamini kama msimu wake wa kwanza akiharibu, msimu dirisha likishaingia la usajili kuna mawili, either viongozi wakamvumilia ama uongozi ukataka kumvunjia mkataba. Mtakapovunja naye mkataba, kuna pesa ambazo mnatakiwa kumlipa nani?
Mchezaji. Kwa pale anakuwa anakula hela mbili kwa wakati mmoja.
Mchezaji mara mbili.
Ndio maana unakuta wachezaji wengi wanang'ang'ania achukue mkataba mrefu kuliko mkataba muda mfupi. Muda mfupi watu wanaweza wakafumba macho wakasubiri msimu ukaisha, baada ya hapo wakwambia sasa wewe fanyaje, tembea. Lakini kwa hichi ambacho ninachokiona na Young Africans wakipunguza baadhi ya vitu, nadhani ni sahihi.
Family lahi.
Sasa yeye kama Chama anatakiwa sasa akubaliane na hicho, asaini huo mkataba, alafu aende akaonyesha uwanjani.
Sawa. Sistinho, nataka kusikia maoni yako kwenye hili la tetesi za kudai kwamba Chama bwana ameanza kufanya mazungumzo na moja kati ya kiongozi wa Simba ili kupata kuangalia uwezekano wa kurejea kikosini. Hili la Chama, unadhani sasa Chama anaweza kupata nafasi pale Simba?
Kupata nafasi. Nafasi
Kutokana na mahitaji ya timu ya sasa
inaamuliwa kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi hivyo ndo ninavyoamini. Na yes, naamini kwenye kitu kinaitwa meritocracy kwamba kulingana na merits, kulingana na anachokionyesha mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi ndo kocha ana select kikosi.
kwenye uwanja wa mazoezi.
Sasa nikiangalia kwa kiufundi, ufundi ina maana kile alichonacho mchezaji. Nikienda kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba, kiufundi tu, ufundi wa kupiga pasi, kudribble, sijui kufanyaje, zile skills za mchezaji kwa pale Simba, kwa namba 10 waliopo pale Simba, hakuna zaidi ya Chama.
Hakuna.
That's proven na ilishaproviwa kwa miaka 7 iliyopita. Lakini wasiwasi ni kwamba siku hizi skills, ufundi tu wa uchezi mpira ulivyo, sio siku hizi, by the way, huo ndo mpira namna ulivyo, kwamba siku hizi zile skills, vyenga, sijui feinting, passing, hata numbers hazitokani tu na ule uwezo wa kiufundi wa mchezaji, vile tu havitoshi. Sasa hivi kuna issue ya physicality, kwa maana kwamba mchezaji anaikimbia sana uwanjani, si ndio? Lakini pia speed, kila kitu. Sasa kuna vitu yeye anawazidi namba 10 waliopo Simba, kwa maana kwamba end product yake Chama anaweza kacheza dakika 5 aka create chance 3, inawezekana kabisa.
Anazidi namba 10 wa Simba.
Lakini sijui kwa sababu sijampima hata akiwa Yanga, sijawahi kumuona akipata zile intense dakika 90.
Hajawahi.
Siamini kama bado ana ile dakika 90, kwamba ile intensity ya Chama ambayo inahitajika na club inayotaka kufika finali au kuchukua kombe la Afrika iwe na mchezaji mwenye physicality kama ya Chama, labda akaongeze, kwa sababu room ya kuimprove ipo. Anaweza akapewa mazoezi, akiona nidhamu anaongeza physicality yake, anaongeza nguvu, anaongeza speed, si ndio, ya kufanya. Kwenye physicality nina shaka, lakini kwenye uwezo amesha to prove, na wanasema ng'ombe hazeeki maini, lakini anaweza kazeeka nini?
Anapungua uzito.
Umeona? Kwa hiyo na wasiwasi amepungua huo uzito, lakini maini hata mzee asahau kuendesha baskeli, si unajua?
Na kawa yako vizuri. Ni kweli eh.
Kwa hiyo naamini kwenye uwezo kuonesha vitu vimo. Hai, kianguka hiyo ndugu yangu.
Kuna watu wananichezea hivi nakwambia.
Huyo atakuwa mekio.
Tangu wiki imeanza.
Huyo atakuwa meki. Lakini naamini kwenye uwezo tu Jincha za huwa mgusi Chama kwenye uwezo. Sasa issue ni kwamba
Kwa mahitaji ya mwalimu
mahitaji ya mwalimu sasa ndo yanahitaji hivyo vitu vingine. Kwa hiyo lakini bado kuna room ya huyo Chama kwenda kuimprove.
ambaye anamhitaji Jinchaz.
Si unampa tu conditions.
Issue ni kwamba sawa navyo kwa Simba ataenda.
Kwenda Simba sasa inategemeana.
Yaani hiyo ni issue nyingine.
Yaani nitarudi kwenye ile hoja ya Juma. Yanga hawezi kuwa wajinga kuachia watu wote wawili wa nafasi moja kwa wakati mmoja. Hilo kosa waliwahi kulifanya Simba likawagharimu. Kama unakumbuka, aliondoka Chama akaondoka na Sakho,
Yeah.
Na ni
viungo washambuliaji wote wawili.
Miquissone.
Sakho Miquissone.
Miquissone. Hata baadaye sio kwamba aliondoka tena na Sakho. Baada ya Sakho ndo alikuwa replacement yao.
Sakho kacheza misimu miwili, ndio replacement.
Sasa aliondoka Miquissone akaondoka na Chama. Kilitokea nini?
Na Chama. Ilivurugika vibaya mno.
Sidhani kama Yanga wanaweza kufanya kitu kama hicho kwamba aondoke Aziz Ki at the same time pia na Chama na yao aondoke.
Chama tena aondoke.
Na kama ikitokea basi Chama ni mchezaji mzuri kwenda kuwaamsha waliopo Simba kucompete nao.
Ni kweli. Na ukizingatia
Anaweza kumfanya Jincha za huwa akawa bora au yeye akaichukua ile nafasi. Possible kabisa.
sawa sawa.